Ni hivi majuzi baada ya mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti kukumbwa na madai ya ubakaji.
Yeah, what we are trying to do is that there's a lot of sexual violence that is being meted on women and children. And so we are calling upon the government to just help us punish those who are doing this, especially the very recent case which is involving one of the MPs. So we want this person punished if he's found guilty.
Huku makaa ya moto yakiendelea kumsogelea mbunge huyo, wanaharakati hao wanamtaka mkuu wa polisi Bwana Joseph Boinnet kuchunguza kitendo hicho cha ubakaji na kuhakikisha mshukiwa amekamatwa.
The government of Kenya must live up to its role and discharge its obligations under national, regional and international law and effectively protect women and girls from sexual and gender-based violence.
Wakiwa wamejawa na ghadhabu, walipiga mbiu kwa bunge la sasa kuunda sheria zitakazowalinda wanawake dhidi ya vitendo vya ubakaji, huku wakimtaka mwanamke yeyote aliyedhulumiwa kimapenzi kupiga ripoti kwa haraka.
Na tena unaweza kuambia wamama wote kama kuna mtu tena amebakwa ama ako na kesi angetaka kuripoti, kuna namba hapa 1195 ya kuripoti, na hizo kesi tutafuatilia watu wamama wote, na ni bure, hakuna kulipishwa.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi kupitia mwakilishi wake amesisitiza kuwa hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria.
Extensive investigation is being undertaken and in due course the public are going to be properly informed of action that is being taken. I want to assure you that the document that I've just received is going to be received by him, and he, as he promised, is going to take action accordingly.
Wanaokabiliwa na madai sawia na ya Mwiti waliorodheshwa mtawalia.
We demand swift action against all cases of sexual violence and especially the recent allegations of rape and grievous indecent assault reportedly perpetrated by Gideon Mwiti, the Member of Parliament for Imenti Central, and others.
In February this year, it was alleged and widely reported by the media that Juja Member of Parliament Francis Waititu was allegedly suspected of sexually harassing a female member of his staff, including him sending sexual offensive messages. The incident remains unresolved to date. The inaction by relevant offices against the MP is heavily disturbing, and deafening silence is an issue to us. In the last couple of days, female member of parliament on official mission reported that she was subjected to undignified and violent sexual advances from a fellow member of parliament. Again, there has been resounding inaction in this matter. The member of parliament have not spared the female law enforcement agents, and a traffic police officer in Nakuru was allegedly assaulted by Kimani Ngunjiri, member of
Ni matumaini yao kwamba mkono wa serikali utachukua mkondo wake na kitendo hichi cha kinyama kukashifiwa vikamilifu. Benson Ninai, KTS, Nairobi.